Spider Ephraim Mwansasu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ST.MARY'S Mbeya. Tunamshukuru Mungu ambaye kila siku anatupa uzima na anatupa maarifa mengi. Siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 11 2023, na tumewapeleka kwenye mbuga za wanyama za pale Ifisi.
I look around and then I see a lion right there in front of me. He's got big teeth and a bigger mane and a roar that makes me shake and quake. A lion, a lion, I see them at the zoo. I look around and then I see, swinging from the trees, it's a monkey. He's got thumbs on his feet and a long tail, and he loves to whoop and screech and yell. A monkey, a monkey, I see them at the zoo. Oh, how I love to visit the zoo and learn all about the animals too. Oh, it's so much fun to go to the zoo. Yeah, I see my favorite animals at the zoo. I look around and then I see a giraffe as tall as the tallest tree. He's got a long neck and big brown spots, and he really likes to eat leaves a lot. A giraffe, giraffe, I see them at the zoo. I look around and then I see a big tiger in front of me. He's got black stripes and super big teeth. When I hear him roar, I get shaking knees. A tiger, a tiger, I see them at the zoo. Oh, how I love to visit the zoo and learn all about the animals too. Oh, it's so much fun to go to the zoo. Yeah, I see my favorite animals at the zoo. I look around and then I see penguins right there in front of me. They have wings, but they don't fly. Yeah, they swim underwater and live on the ice. A penguin, penguins, I see them at the zoo. I look around and then I see a hippo right there in front of me. He likes the water 'cause he stays cool inside. He opens his big mouth super wide. A hippo, a hippo, I see them at the zoo. Oh, how I love to visit the zoo
School. Today I've come with Ifisi. I've enjoyed so much. Thank
My favorite animal is parrot. My favorite animal is lion. My name is Gerardina. I am in St. Mary's School. I am in Two Green. Today we are in IfisiZoo, and here there is different animals. My name is called Precious. We have come here to Ifisi to see animals. We have seen animals like flamingos, lions, monkeys, snakes, the ostrich is very big. His legs are long, that's why he can run fast. They cannot fly, but they are birds because they are very heavy. Welcome at St. Mary's School. And I've enjoyed very much. Thank you.
Tuko maeneo ya Ifisi. Naitwa Mwalimu Filbert. Tuko kwa ajili ya kuwaleta wanafunzi katika zoezi la kiutalii katika shule yetu ya St. Mary. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali kihusiana na wanyama. Kwa hiyo tunaamini watoto wetu wamefurahi kuwaona wanyama wa aina mbalimbali akiwepo simba na wanyama wengine ambao wanapatikana katika hili eneo. Lengo mahususi ni kwa ajili ya kubadilisha mazingira ya ujifunzaji kutoka darasani na kuja kwenye mazingira halisi ya kile ambacho kinapatikana. Lakini la pili, fariji, kuburudika. Kwa hiyo wapo hapa kwa ajili ya kuburudika pia. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wa St. Mary's ukihusianisha na uongozi mzima na makao makuu kutupa nafasi ya sisi kuja katika eneo hili pamoja na wanafunzi ili kuweza kujifunza. Tunashukuru sana na Mungu awabariki. Asante.
I'm Teacher Fanis from St. Mary's International School. I'm a teacher in Two Green. Today we have come in Ifisi. We have brought our pupils. They have enjoyed. They have seen all kinds of animals, the wild animals. They have eaten well. They have enjoyed the environment. We are happy. They have also learned about these animals. They have seen a good environment here. And we are happy for the school for supporting us in this program. And next time we are going to go somewhere else. And that is all. Thank you.
Naitwa Mwalimu Ndunguru, ni mwalimu ambaye naratibu shughuli za studytour kwa wanafunzi wa shule ya St. Mary's Mbeya, na leo tulikuwa na studytour ya wanafunzi wa darasa la pili ambao wamekuja hapa IfisiZoo kwa ajili ya kutembelea, kujifunza, kutalii, ili waweze kujifunza kwa vitendo, ambayo ni dhamira yetu na makusudio yetu ambayo yanatufanya kila mwaka wanafunzi wetu kuweza kutoka nje ya shule kuweza kujifunza kwa vitendo. Tunashukuru tulifika hapa asubuhi na mpaka majira hii ya saa 9 kasoro, ambapo tunatarajia tena kuanza safari tuweze kurudi shuleni baada ya wanafunzi wetu kujifunza yale tuliyodhamiria. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo wanafunzi wetu wameweza kujifunza kwa siku hii ya leo. Nasema asante sana na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu tuweze kurejea salama shuleni. Asante sana.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba watoto wameenjoy pale na wanaendelea kupenda kusoma shule ya kwetu, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tunawafanya watoto wayafanye ili wajue kwamba sio darasani tu, na kuna mambo mengine ya nje ambayo wanaweza kujifunza kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba kwa wale wazazi ambao wanapenda watoto wawe na ziara kama hizo, milango iko wazi. Kwa mfano, kwa wale ambao wangependa kujiunga na shule yetu, Jumamosi ijayo tarehe 11 tutakuwa na usaili kuwapokea watoto wapya kutoka shule nyingine ili wajiunge pamoja nasi. Usaili utahusiana na watoto kuanzia shule ya chekechea, la kwanza, la pili mpaka la saba. Kwa wazazi, karibuni sana. St. Mary's iko kwa ajili yenu, na St. Mary's ni shule inayotoa elimu bora inayomwandaa mtoto kwa maisha ya baadaye. Karibuni sana na Mungu awabariki.